Yes. Karibu mwanangu wa dawa. Kwa nini unahangaika na uchawi na wakati mwiko unaopikia unao nyumbani kwako? Huu mwiko uhitaji hata fedha yako. Mwanangu wa dawa, kitu ambacho nataka nikwambie, wachawi ni watu wanaokutisha na ni watu wabaya katika maisha yako, lakini pia kuna miko au kuna vitu ambavyo ukivifanya huyo mchawi mwanangu hawezi kabisa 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 kukugusa na utamsumbua na atashindwa kujua unatumia njia gani. Kumbe ni kitu kidogo. Unajua maana ya mwiko, lakini kuna miko. Sasa huu ni mwiko, lakini una miko katika ndani ya kichawi. Huu mwiko kama unasumbuliwa na mchawi yoyote, kama unahisi umelogwa, mwanangu, na kuomba nisikilize kwa makini. Huu mwiko hakikisha ulishawahi kupikiwa, yaani ulishawahi kutumiwa sana. Dumbukiza kwenye ndoo mwanangu, oga maji yake, oga tu maji yake mwanangu. Inaniuma sana kitu ambacho ninakwambia unakiona cha kawaida. Haya maji ulioogea huu mwiko, yaani huu mwiko huu unaouona, ususe tu vizuri, ogea, dumbukiza, hoga kwa manuizi machache sana. Natoa uchawi, navunja maagano, navunja mikosi. Kama nililogwa na mtu yoyote, kama nilifanyiwa husda na mtu yoyote, basi leo ninavyooga kama huu mwiko jinsi unavyopikiwa chakula kinaiva, basi na mimi ninaivisha uchawi wote na uua katika maisha yangu. Mwanangu, mwiko ni dawa, lakini mwanangu, kama unasumbuliwa pia na wachawi wanakusumbua sumbua nyumbani kwako, huwa wanaingia hovyo. Mwanangu, huu mwiko unauona, itafute pembe. Jamani, pembe yangu mimi hapa naona imevitu. Itafute pembe mwanangu, nasema itafute pembe. Ukishaitafuta pembe, huu mwiko hapa uweke namna hii kwenye ile pembe mwanangu, lala usingizi mzuri mwanangu. Kama kuna mapaka usiku, michanga inaingiaga, unasikia kuku kuku kuku. Mwanangu, hiyo hali ukishafanya hivi mwanangu, nisikilize mimi, hiyo hali ikarudi, njoo kwenye comment nitukane, afu niambie wewe ni mbwa takataka, kwa sababu mwanangu, katika dawa, katika uganga, achana na mbwembwe za matambaa, mtu karuka sarakasi. Hii ni dawa. Sasa hii ninayokupa, huu ni mwiko kwa wachawi. Unapoingiza kwenye pembe, mchawi unampoteza, hawezi kuingia. Lakini huu mwiko uliopikiwa pia ni dawa. Kama mtoto wako kachelewa, huu mwiko huu unauona, upashe kwenye moto wa mkaa au wa kuni, usipate sana, alafu fanya unaikanda ile miguu ya mtoto wako, hata tembea kwa haraka. Lakini mwanangu, huu mwiko unauona, huu mwiko unauona sio mpya uliotumika. Huu mwiko unauona hapo hapo. Ukitaka kujua mimi ni fundi kiboko nambari 1, huu mwiko unauona kauchukue hapo hapo, kama umepata kwikwi sasa hivi, kauchukue, dumbukiza kwenye yale maji, alafu kunywa fundo moja. Ukipata kwikwi njoo niite mbwa mwanangu, ndio ujue mimi ni hatari sana. Haya mwanangu, huu mwiko unanunua, huu mwiko unanunua, si unafanya tu mwenyewe. Mimi nishamaliza mwanangu, niambie nikufundishe nini mwanangu? Naona unahangaika sana mwanangu. Ah, naumia mwanangu, ukatoe hela kisa mchawi, uchawi. Ah, mwanangu, sio kweli mwanangu. Mimi nimemaliza mwanangu.